Ndugu Waislamu, Muislamu anatakiwa asishibe na amali njema mpaka ahakikishe kwamba ameingia peponi kama alivyofundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo unatakiwa uzidishe sana katika amali njema, amali mbalimbali, usali sala za faradhi katika wakati wake, kisha uhuishe usiku wako kwa sala, soma Qur'ani, toa sadaqa. As-sadaqatu tutfi'u ghadaba rabb. Sadaqa, ndugu zangu Waislamu, inazizuia na kuzizima ghadhabu za Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani inakupa shafaa siku ya Kiyama, inakuombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usamehewe na upewe pepo badala ya Jahannam. Dua kwa wingi, amma yujibu mutarra idha daa wa yakshifu su. Una matatizo, kimbilia dua katika siku hizi, mkimbilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye anasema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an, wanapokuuliza pindipo watapokuuliza e Muhammad, waja wangu mimi kuhusu mimi, basi waambie nipo karibu nao. Ujibu da'wata da'i idha da'an, naitikia najibu dua za yule ananiomba pale anaponiomba. Kwa hiyo kithirisha vile vile dua katika makumi haya, kutii wazazi, kuwaombea dua wazazi ambao walitangulia mbele haki, kuwafanyia wema wazazi wako, kuwazawadia zawadi mbalimbali wazazi wako, kuwasiliana ndugu zako ambao labda huenda mmekataa. Ni msimu wa kusameheana, msimu wa kuziunga moyo, msimu wa kuzidi upendo, kuzidisha upendo, msimu wa amani, msimu wa kila ambalo likuwa jema. Kwa hiyo wafanyie wema ndugu zako Waislamu, na ni msimu wa dua, na hii ni message na risala na ujumbe kwa kila ambaye ni daia. Huu ni msimu wakati watu wapo katika jawun imani, katika mazingira ya kiimani, kuamrisha mema na kukataza maovu, vile vile kuwafanyia wema wale ambao mnaofanya da'wa katika nyanja mbalimbali.